Huko mitandaoni, moja ya stori kubwa inayozidi kuunguruma vinavyo ni kuhusiana na mchezo wa jana Simba Sports Club dhidi ya Vipers ya kule nchini Uganda. Na jambo kubwa ambalo linazidi kuongeleka ni kuhusiana na performance ya Simba walioweza kuionyesha siku ya jana. Watu wengi sana wamekuwa wakikomenti suala hili, ikiwemo wachambuzi mbalimbali wa soka wamekuwa wakilizungumzia jambo hili kwamba performance iliyoonyeshwa siku ya jana na klabu ya Simba ama mastaa hao wa Simba Sports Club si kama ile ambayo watu wengi wamezoea kuiona kutoka kwao katika michezo waliokuwa wakiicheza, haswa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu iliyoisha. Lakini moja ya ujumbe ambao umeweza kuachiwa na afisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Simba, Ahmed Ally, aliweza kutumia kurasa yake ya Instagram na kuandika ujumbe ambao unaenda kunyosha moja kwa moja kwamba jambo hili analisikia na linazungumziwa, lakini kukanusha kwamba si kweli kwa yale ambayo yanazungumziwa. Ahmed amesema kwamba kutumia kurasa yake ya Instagram aliandika maneno na kusema kuwa ukisikiliza redio unaweza kujua Simba ndo imefungwa jana, lakini alafu ukisikiliza tena unaweza kudhani Simba ndo ina pointi moja kwenye kundi letu, alafu ukitega sikio vizuri unaweza ukahisi kwamba Simba hakuna kitu kizuri tumefanya jana. Akamalizia na emoji ya kucheka, kisha akaendelea kusema ila sisi ndo tunapenda mtukosoe hadi tufike nusu fainali tuliyoikusudia. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally kupitia kurasa yake ya Instagram ameweza kuyaandika kuendana na zile tetesi ama maneno yanayozungumzwa na wachambuzi wengi wa soka siku hii ya leo mara baada ya kumalizika mchezo wao wa jana dhidi ya Vipers. Wamekuwa wakisema sana ama kuchambua zaidi performance ambayo imeonyeshwa na klabu hiyo ya Simba siku ya jana dimbani. Kwa upande wako wewe una jambo gani la kuongezea hapa? Je, Ahmed Ally alichokiongea kwa sahihi? Na je, kweli bado hata wewe Na je, kweli kuhusiana na performance ya Simba iliyoonyeshwa siku ya jana una comment gani kwa upande wako? Je, wachambuzi wanachokisema ama mashabiki wengi wanachozungumzia kipo sawa kwamba performance si nzuri bali ni ushindi tu waliopata, ama kuna kipi kingine ambacho unaongezea? Dondosha comment yako hapo chini, si tutaipitia ili tuweze kujua kipi ambacho unakiona na kipi ambacho kipo sahihi. Mimi naitwa Kaina na hii ni Dozen Selection. Nilikuwa nakusogezea moja ya story ambayo bado inazidi kuunguruma vinavyo huko katika mitandao ya kijamii. Usiache kutufuatilia Dozen Selection kama tayari umesha subscribe account yetu ya YouTube, lakini kama bado usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kujipatia zile taarifa zote zinazojili katika anga la kimichezo. Asante sana.